Sasa nimechelewa. Huyu mwingine ni mwanasheria wa Anna Collection, anaitwa nani? Ha?
Advocate Zubeida.
Ah, advocate. Basi ningesimama mpaka picha.
Na wakili.
Na wote wawili watatu.
Haya.
Ha?
Kwa kwenye kikao. Amina.
Baba dada, asante sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Twende sana. Ah,
Kutoka umekuwa naye hili ni lake la pili kama sikosei. Alipata na mafuta na ile amelipata. Na hapo umeahidi mbele ya umma kwamba utahakikisha anapata majukumu mengi. Hongera sana, kitu kikubwa. Sio rahisi mtu akawa na utu ndio akaweza kufanikisha haya. Natamani kuongelea issue ya Collection kwanza kuhusiana na hiyo gauni. Hiyo gauni siku ile wakati ulisifia kwa mbwembwe kubwa kwa kusema ya kwamba ina madini ya Tanzanite. Yaani ule muonekano pale mbele ule mng'ao ni madini ya Tanzanite. Na ikaleta kelele. Pia kuna mtu tu aliniuliza akasema kama anaweza kumvalisha mwanamke gauni la madini ya Tanzanite anampaje gari milioni kadhaa, mimi sijui gari ni ngapi. Tuzungumzie thamani ile gauni ya kiuhalisia kabisa ili kuweka sawa, licha ya kwamba ni Anna Collection kweli ni Tanzanite kweli ndio iko pale na thamani yake kweli halisi ni ipi, na kwamba mwingine alipouliza kwa nini kumpa gari yenye thamani kubwa ukamvalisha tu gauni yenye thamani kubwa, na umesema Royal Wedding inakuja, atavaa gauni lenye madini gani kama yale ya Tanzanite?
Kwenye thamani kwanza nataka niweke clear. Nimeona baadhi yenu mmeandika kwamba lile gauni lina thamani, mimi nimesema lile gauni lina thamani ya shilingi ngapi? Milioni 400. Kwanza sijawahi kusema popote. Kwa hiyo mmenilisha maneno. Au kama mnayo clip yoyote niliwahi kutamka, iwekeni ili ni prove wrong. Hakuna mahali nimetaja thamani. Ndio hayo mambo ninayosema, wakati mwingine ninazusha tu wenyewe, alafu najijibu wenyewe. Sijawahi kusema kwa thamani ya milioni 400 kokote, sijawahi kusema. Ila najua lile gauni lina thamani kweli kubwa kwa sababu ya vitu vilivyokuwepo. Ni ubunifu wa Anna Collection. Sasa yeye ndiye alimvalisha. Lazima iwekwe clear, mimi sikulinunua ile gauni. Sikununua. Kweli sina njaa, lakini sina uwezo wa kumvalisha mtu gauni lenye thamani ya mavitu ya Tanzania. Mimi sio mtu ninayependa kujisifu vitu ambavyo sio vyangu. Kazi yote ni ya Anna Collection. Ameitumia fursa ya kudesign gauni lenye thamani na lililowekwa vitu vya Tanzanite. Sikutoa pesa kwenda kununua gauni lile. Msinigombanishe na TRA. Msinitafutie muhali. Mimi sikusema kwamba nimelinunua. Msinitafutie ugomvi na mamlaka za kiserikali. Kwa huyu kijana hauna uzabange unaunga. Utawezaje kutoa? Sina uwezo. Sasa swala kwamba gari hailingani na thamani yangu, gari ndio uwezo wangu. Ndio maana nilisema natoa kidogo changu. Yaani sina uwezo wa kununua gauni kwa sababu kwanza sijalinunua mimi, lakini uwezo wa kununua gari kama ile Mungu amenijalia, nimenunua, ndio uwezo wangu. Siku nikiwa na uwezo mkubwa zaidi, nini gari, nitamnunulia hata ndege, private jet. Mimi mwanamke nikimpenda anapata anachokihitaji kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Sio gari tu, siku nikiwa na uwezo mkubwa, ndege. Nazungumzia gari, gari kitu gani hapa? Kwa hiyo niombee Mungu ndugu yangu Vido, lile gauni sikulinunua mimi, lakini kweli lina thamani na yale kweli ni Tanzanite. Mimi navaa zile nani zangu mnaziona zile ambazo bahati mbaya leo sikuzivaa, zile zina Tanzanite na nazijua nimezinunua kiasi gani. Kwa hiyo najua thamani ya madini ya Tanzanite. Sasa fikiria hapa kote kuja Tanzanite vito inaweza kuwa milioni 20 kweli katika akili yako. Sasa ana hiyo baadaye atajibu, lakini mimi kwenye swala la gari, kile ndio kidogo changu nilichojaliwa. Wengine wana uwezo. Juzi niliona kwenye birthday ya mke wake Ronaldo, mwanamke wake kampa gari yenye thamani ya dola 500,000. Mimi Haji Manara wa Kariakoo nimempa mwanamke wangu gari yenye thamani ile ambayo Mungu amenijalia. Nikiwa kama Ronaldo nikapata hela kama ile, mimi nampita Ronaldo kwa matumizi. Haniwezi. Yaani na hela kama Ronaldo, nyie wote mngekufa kwanza. Kwa kiwewe. Kwa hiyo kidogo changu mimi nakitumia vizuri angalau kumfurahisha. Unajua ukifurahisha mwanamke, nakwambia ni kitu, ukimfurahisha mwanamke unapata na furaha. Yaani usione haya wala maana unajua wengine wanadhani ni ushamba kumpa mwanamke gari au kumlia rushwa. Yaani mtu anaona utampaje bwana? Yaani uselamavi unaita. Jinga tu. Mfurahishe mwanamke wako, mpe furaha mwanamke wako. Usifanye ziada ukaiba. Usikubali ukaiba kwa ajili ya mwanamke, ukadhulumu watu kwa ajili ya mapenzi, usikubali. Fanya cha halali, fanya biashara yako ya halali, furahisha familia yako, wape good time familia yako, wape good time. Tafuteni hela ili muwape good time. Yaani hizi hela hata nyinyi wanaume mnazozitafuta hamtafuti tena kwa ajili yenu, hata ni vijana. Tafuteni kwa ajili ya familia zenu. Yes, yes, yes. Baba yako alihangaika kukusomesha wewe, alikuwa anatafuta hela kwa ajili yako wewe, na wewe tafuta hela kwa ajili ya familia yako. Na dunia sasa ni kuwapa furaha, kuwapa furaha familia, mke, watoto. Ukipata wasomeshe shule nzuri zaidi, wapeleke Madina. Sasa hela yako unafanya gani? Yaani unatafuta hela mwanamume, unahangaika, unakuja na makamera hapa, ukimaliza kupata hela unafanya au nani ulevi? Hapana. Sawa. Ana wajibu bwana kuhusu gauni. Hata ushantia mdomoni.
Okay, kama alivyoongea Haji, sisi lengo letu lilikuwa ni kupata kitu kipya na cha tofauti, lakini pia kuonyesha ubunifu wetu kupitia hii project ya Royal Birthday and Royal Engagement. So tulipopata hii deal ya kumvalisha Zaylissa ambayo binafsi nilipata kwa Lamata, ambaye ni mama mlezi wetu wa chuo chetu, nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa na project zetu sisi wenyewe ambazo zinaweza kutupushi Afrika, na sisi vision yetu kubwa ambayo ni kuwa the most innovative brand in Africa. So tukawaza tuje na kitu cha tofauti. Kwa hiyo idea ya Tanzanite kama mlivyoiona hapo tulivyoitengeneza, na tukimaanisha kwamba Tanzanite inamaanisha upekee, upekee wa kitu, yaani kuwa kipekee. Na katika sisi kama artist tunavyo design kitu ni kama msanii tu anavyoimba. Tukaangalia na ile nyimbo ya Nandy alivyokuwa anamsifia, anasifia yale mashairi. So tulijua ni jinsi gani hii gauni inaenda kudescribe brand ambassador ambayo ni kuwa tofauti na kuwa pekee, ndio maana tukaweka hizo baadhi ya Tanzanite. Lakini pia hiyo gauni nyingine ambayo tulifanya installation ya Rais ambayo tumeweka ni project mpya ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Tulitaka kumaanisha kwamba tuna integrate Teknolojia pamoja na fashion. Teknolojia na fashion ni vitu ambavyo kwa sasa hivi katika ulimwengu wa dijitali vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tulitaka tuonyeshe effect. Tulijua kwamba hiyo ni event ambayo mastaa pengine wataapia wamevaa vizuri, na hatukutaka kwenda kwenye design manipulation. Sisi tulicheza na effect. Effect ndio tulitaka ilete statement, ndio maana tukaweka hiyo taa. Tulifanya installation ya light kwenye gauni, na ile gauni inawashwa kwa remote, inawashwa na kuzimwa kwa remote, na inaweza ikachange transition mara 8. So kama umeona kwenye peji yangu ambapo tumedescribe, unaweza kutoka place namba 1 mpaka namba 8. Kwa hiyo inawashwa na kuzima. Kwa hiyo hiyo project innovation tulitaka ilihitaji mtu kama Zailisa na ilihitaji project kama ya Royal Engagement ili iweze kusambaa kama vile. Sasa hapo kwenye thamani, mimi tunapokuwa tunafanya kazi na mtu, sisi tunafanya design. Kama nikifanya na mteja, sina mamlaka hayo katika ethics ya kazi ya kusema thamani ya mtu. Yaani naongea na client mwenyewe public. Akitaka gauni, tunaangalia body curve yake, ni kama anahitaji body balance ama hahitaji, ana urefu wa kimo gani, anahitaji effect ipi, then nampa quotation kulingana na
Waliopenda
wao waje, tutaongea. Biashara ni negotiable. Hakuna kitu ambacho
Kwani mdogo wangu atakuoa nini? Nitakuchangia mimi ukioa gauni lile lako la mke wako, mimi nitaongea na Ana tutalipia.
shukrani sana. Na wewe ndio mmoja wangu nilikuwa nifanye.
Naomba nikaribishe Karima.
Habari, kwa majina naitwa Jimmy Mliga, ni mtu wa strategy pamoja na marketing kutoka Ana Collection, brand ya Ulaya ambayo inafanya kazi za maharusi, brand ya Afrika ambayo inajishughulisha na ushonaji wa nguo za maharusi ya kwa Tanzania, lakini pia na kuhakikisha kwamba nyingine zinaenda Afrika. Leo tumekusanyika hapa kwa siku ya leo kumtambulisheni balozi wetu ambaye ni Zainab kwa siku ya leo, balozi wa Ana Collection, brand ya nguo. So tunawashukuru sana kwa kufika, lakini ningependa kuelezea kiundani zaidi Ana Collection ni nini. Ana Collection kama nilivyosema ni brand ya nguo ambayo inajihusisha na ushonaji wa ubunifu wa nguo za maharusi ambayo kwa muda sasa wa miaka 5 imefanya vizuri sana na kuzalisha bidhaa zake mbalimbali zikiwemo ambayo ni Malaika kama chapa, lakini pia ikiwemo Anara, lakini pia ikiwepo nyingine ambazo mmeziona nadhani katika tukio lililopita ambayo ilikuwa ni Anara Light, kwa mnaiona inawakawaka taa, lakini pia nguo nyingine ni Tanzanite, nadhani mliiona, ambayo ina vitu vya Tanzanite na vitu vya madini. Hizo zote ni brandi ambazo zimezalishwa kutoka Ana Collection na kuhakikisha kwamba maharusi wanapendeza, wanavaa na wanafurahia harusi zao na kuzifanya harusi zao zinakuwa nzuri zaidi. So kazi yetu kubwa ni kuhakikisha watu wanafurahia namna gani na wanafurahia na wanapenda kabisa kufanya harusi zao ziwe harusi za kipekee na ziwe harusi ambazo ni loyal zaidi. So hiyo ndo kazi kubwa tulikuwa tukiifanya, lakini kupitia kazi hiyo kama leo ambapo tumekutana Zainabu almaarufu kama Zailisa, ndiyo leo tumemteua rasmi kuwa brandi wetu wa chapa yetu ya Ana Collection. Moja, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitusapoti, yuko pamoja nasi, lakini mbili, ni mtu muhimu kwa brandi yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunashukuru na yeye kwa kufika hapa na kuhakikisha kwamba anakuwa balozi wetu na tunafanya naye kazi na kupushi brandi yetu na kuhakikisha anaiuza ndani lakini na nje ya Tanzania na inafika Afrika na hata inafika Ulaya, kuhakikisha kwamba kazi za vijana wa Kitanzania zinajulikana pia mataifa mengine ikiwemo Afrika na mataifa mengine ya Ulaya. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kinaweza kama vijana, na ndio maana tuko na Zailisa kijana mwenzetu kuhakikisha kwamba anatusapoti kupushi brandi yetu ya Ana Collection. Asanteni.
Ishi kwa majina mimi naitwa Anna Peter Lunguya. Mimi ni mbunifu wa mavazi ya harusi, lakini pia mmiliki wa brandi ya Ana Collection. Si hiyo tu, lakini nina chuo cha fashion Mmiliki wa chuo cha fashion kinaitwa Ana Collection Fashion Academy. Asanteni sana kwa kuja. Asante.
Na yeye kidogo aongee kwa urefu kiasi kutokana na kile ambacho kinachozungumzwa.